Karibu mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo kufuata kipindi Waswahili Ugenini, kipindi ambacho makazi yake makuu ni hapa nchini Marekani, Phoenix, Arizona. Mtangazaji wenu na mtayarishaji ni mimi Khadija Umu Mustafa. Kama uliweza kufuatilia vipeperushi vya vipindi vyetu, nilikuahidi kama nitazungumza na watu wawili, ambapo nilikuahidi nitakuwa na musafir kutoka nchini Egypt, Misri, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika tutakuwa naye labda katika kipindi kijacho, ambapo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hichi au tutakuwa na mwendelezo wa mjadala huu au mada hii. Katika kipindi chetu cha leo nimeweza kubahatika kumpata Ummu Mariam, ukipenda mwite Rahma, ambaye anapatikana nchini Belgium. Tuliweza kujadiliana naye mengi sana ambayo yanaweza kukupa faida wewe msikilizaji na kukupa mwangaza au kuifahamu kidogo tu Belgium ilivyo. Kwanza kabisa, ana muda gani toka afike Belgium? Mazungumzo yetu yalianza kama hivi.
Mimi sasa hivi Belgium kwa haraka haraka siwezi nikapiga, lakini nimekuja huku 2008 mpaka sasa hivi nimefika elfu mbili tarehe 13 mwezi wa 9 2008.
Haki ya Mungu, kila mtu anakumbuka, kila mtu anakumbuka tarehe yake alofika ugenini. Wakati unafika, nipe picha halisi uliiona wewe kama Mswahili unaingia Belgium.
Kusema ukweli, unavyotegemea sivyo unavyokuta huku, kwa sababu tukiwa kule nyumbani unajua huku yani ni kama peponi, yani mfano wake ni kama peponi.
Mhm. Mhm.
Ukija utakuta manyumba mazuri mazuri, yani hautaona uchafu, yani unakuwa na picha fulani hivi kwenye kichwa chako, ambapo ukifika hapo unakuwa surprise, unasema hapa ndo Ulaya kweli ninavyopasikia. Kwanza kabisa mi nilifika mwezi wa 9, alafu mwezi wa 9 kipindi hicho 2008 kulikuwa na baridi. Kwa hiyo kwanza ile baridi ile ilinifanya nisema bora kwetu. Kwa kweli mimi sikupendelea nilichokiona kwa kweli, niseme tu ule ukweli, kwa sababu nilivyokuwa picha yangu kichwani na nilipofika vilikuwa vitu viwili tofauti.
Mhm. Naam.
Alafu tulifikia kwenye kijiji ambacho kilikuwa ndo kwanza kinaanza kukua kua.
Mhm.
Kwa hiyo yale mazingira mimi yani nilikuwa naona bora hata Afrika. Kitu kingine ambacho kilinichanganya lugha tulioikuta hapa na nilivyokuwa na expect nikija hapa labda itakuwa ni English, sikujua kama tukija hapa itakuwa ni lugha nyingine kabisa tofauti.
Mhm. Mhm.
Bora hata Kifaransa chenyewe nilikuwa nakijua zamani, lakini nilivyokuja hapa nikakuta kuna Kifaransa na kuna Kidachi.
Aha. Mhm.
Yani kuna upande wa Wafaransa na kuna upande wa Wadachi.
Ah, okay.
Sasa sisi tulivyofikia kwenye upande wa Wadachi, nikasema hii ndio lugha gani? Unasikia lugha nyingine tofauti. Basi yani expectations zangu zilikuwa tofauti na nilivyokuta hapa, lakini kidogo kidogo, alhamdulillah, ukaenda unazoea, ukaenda shule, basi ukazoea mazingira.
Ilikuwa shida sana. Mhm. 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 Kwa hiyo hivi sasa uko mzuri hata upande wa Kidachi.
Kidachi alhamdulillah, na Kifaransa pia, japokuwa sipo perfect kwenye Kifaransa, lakini alhamdulillah.
Mashallah, mashallah, vyema kabisa kusikia hivyo. Tuingie katika mjadala wetu kwenye kipindi chetu Waswahili Ugenini. Ikiwa wewe ni mzazi ambayo ni mlezi wa watoto, mara nyingi wanawake ambao tuko huku ugenini tunapofika na mazingira ambayo tunayokuta, kuna asilimia fulani hivi, asilimia fulani ya sisi wanawake huwa tunaipoteza au tunapoteza mila zetu. Mfano kama vile malezi ya watoto, kukaa nyumbani kuhudumia, kwa sababu tukiangalia picha ya nyumbani, mwanamke ni wa nyumbani kulea watoto na vitu kama hivyo, lakini unapokuwa huku inakuwa ni tofauti kabisa. Inabidi uende kazini, watoto wapeleke sijui daycare, ufanye hivi na vile.
Kwa mimi upande wangu naweza nikasema ugumu unakuja labda pale ambapo huna mtu wa kukusaidia, kwa sababu mimi tokea nipate watoto sijafanya kazi wala sijaenda kazini, kwa hiyo muda wote nipo nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sijaona ugumu upande wa kwenda kazini au kuwacha watoto daycare. Watoto wangu hawajakaa daycare, aliyokaa kidogo ni Armani tu, mtoto wangu wa kwanza, na alikaa, nilikuwa nasoma shule tu ya kujishikiza, ilikuwa sio full time.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya asubuhi mpaka saa 6, kisha tunarudi nyumbani. Upande wa malezi ugumu labda ni vile upo peke yako, yani huna mtu wa kukusaidia ukiwa labda na appointment unaenda sehemu kama hospitali, kuna appointment zingine hawakubali uende na mtoto, hapo kidogo ndo huo unaona
Gali. Aha. Mm. Ndio. Ya, ni kweli kabisa. Au kuna kuwepo ule mtindo wa kuchange schedule. Mwenzako akiwa nyumbani inabidi ndo utumie hiyo fursa ya kuwaacha watoto uende kwenye appointment.
ni uende hospitali.
Aha, Mara nyingi wanawake wengi wakifika huku, jambo la kwanza, baadhi yao, siwezi kuzungumzia wote, baadhi yao huanza makazi na kuwatelekeza tuseme waume zao au watoto.
Ndiyo.
Hii picha wewe unaionaje ikiwa wewe ndo mzazi na Mswahili ambaye uko ugenini?
Kwa kweli upande wangu mimi, kwa kuwa nimekaa nyumbani nikalea wanangu, naweza nikajizungumzia mimi upande wangu na prefer zaidi kumlea mwanangu kuliko kwenda kazini. Yaani mtakaa chini na mume wako mkaongea, bwana, we kaa nyumbani, mimi nitafanya kazi. Ni vizuri zaidi ukakaa ukalea wanao kuliko kwenda kufanya kazi, maana mzazi unavyomlea mtoto wako kule atakapokwenda kukaa au utakapokwenda kumwacha, hawatamlea kama wewe unavyotaka umlee, yaani hawatampa malezi bora kama wewe unavyompa. Watakusaidia kweli, lakini hawatampa malezi bora kama wewe unavyompa mwanao.
Wengine hutoa hoja ya kusema kama itakuwaje nyumbani wanahitaji matumizi na wewe huwezi kutimizia mahitaji yote ya hapa kwenu na kwetu na vitu kama hivyo. Unadhani hizi ni hoja za kimsingi za mwanamke kumfanya kuitupilia familia yake na kwenda kufanya kazi?
Kwa kweli kwa huku Ulaya na depend na wewe na mume wako mlivyokaa chini mkaongea. Kuna wanaume wengine hawapendi mke akae nyumbani, wanataka wasaidizane, yani 50-50 ile ya wazungu.
Yeah. Aha, exactly.
Na kuna wanaume mwingine ana prefer anakwambia we kaa nyumbani ulelee watoto, mi nitafanya kazi.
Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye malezi yako tuseme umezaliwa Afrika, huku umekuja ni ugenini, ukiangalia uhalisia wa maisha wa wanawake ambao wako ugenini na walioko nyumbani, unadhani bado kuna tamaduni zetu ambazo tuko nazo sisi ambao tupo ugenini?
Mhm. Tamaduni ni ndogo sana sana sana. Kwa mfano Afrika, sisi tumeshakaa huku kidogo, tukienda Afrika tunakuwa tunaona vitu tofauti kidogo. Mwanamke wa Afrika kule akiamka asubuhi ni atamtengenezea mume wake chai, atamtayarishia, atamwekea hapo, atamletea maji ya kunawa, atamwondolea vyombo. Lakini ukija kuangalia sisi, utaamka asubuhi, labda mume ndo atakutengenezea wewe chai, atakuwekea juu ya meza,
Inakuwa opposite.
inakuwa opposite, atawekea watoto, labda wewe unafanya kitu kingine. Na hiyo nafikiri kwa sababu si hatuna usaidizi sana, kwa hiyo yule mwenzako inabidi akusaidie kidogo, tofauti na sio wenzetu Afrika.
Eha, kuna kuwepo ule huruma.
Ya Afrika wana watu wanawasaidia, kwa hiyo mwanaume anakuwa hana ile nini ya kusaidia sana nyumbani,
Kuna kuwepo ile hali tofauti kwamba nyumbani unaweza kuwa na mfanyakazi wa ndani, dada wa kazi na nini.
dada wa kazi. Ehe.
Kwa hiyo hata ile hali unapoamka chai ipo tayari, wewe kitendo chako ni kuileta pale mbele ya mumeo na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Yeah.
Ni tofauti na sisi huku.
Mm.
Aha.
Yeah.
Baadhi ya wanaume wamekuwa wakitoa hoja kama wanawake ambao tuko ugenini hatuwapi thamani waume zetu kama wanawake walioko Afrika.
Mm.
Unadhani hizi ni hoja za kimsingi ukiangalia na system ya maisha ilivyo? Maanake kama tulivyozungumza utofauti, hatuna wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Ukiamka unaweza kujikuta kuanzia saa 1 mpaka saa 8, yani upo umesimama tu, utashika hichi utatoa.
Yeah. Bize.
Unakuwa uko busy. Unadhani hizi pia zinaweza kuwa ni sababu za msingi kwa wanaume kuwalaumu wanawake kama wametupilia maadili yao?
Mm, kweli kabisa. Hapana, kwa kweli, kwa mwanaume mwenye huruma basi hatasema kwamba umetupilia maadili yake. Kuna vile vitu vidogo vidogo unaweza ukamfanyia mume wako, labda hivyo kumpikia chakula, labda ameenda kazini kwa mfano, wewe upo nyumbani, kumpikia chakula, kumtayarishia, akija unamkaribisha, unamwekea, lakini sio ndo kila siku iwe hivyo hivyo, hapana. Maana kuna siku nyingine utakuwa na kazi, akija akitoka kazini asipokuta kile chakula atasema ah, huyu mtu ameshaanza kubadilika, au mbona yuko hivi. Vitu vidogo vidogo ambavyo kweli unaweza ukamfanyia mwenzako ili afurahi, lakini sio ndo iwe tamaduni, yani kila siku
Usipofanya inakuwa kesi na ukifanya inakuwa ya vitu kama hivyo.
inakuwa kesi.
Upande wa malezi, hivi sasa tumekumbwa na mkumbo watoto kuwabadilisha maadili, yani kuwabadilisha maadili kama vile changamoto ambayo tunaipata hivi sasa mashuleni.
Mm.
Lakini wewe nimeweza kukufuatilia, nimeona unawafundisha watoto wako manyumbani, yani kama vile homeschool. Unaweza kumpa changamoto gani mwanamke ambaye akitegemea tu shuleni ndo kazi yao, lakini yeye nyumbani hajui maendeleo ya watoto na vitu kama hivyo?
Kiupande Naona ni vizuri zaidi kwanza wewe mzazi uanze kama mzazi uanze nyumbani kumpa kidogo base yule mtoto. Hata akienda shule akakutana na mambo mengine atakuwa ana yale mama kaisha naambia, unajua watoto wanatuamini sana sie kuliko mtu wa nje. Kwa hiyo akianza kukuamini kwanza wewe, hata akienda kule shule akiambiwa ni hivi, basi ataamini kwanza kile chako cha wewe mzazi ulichomwambia.
Ndio.
Lakini kama wewe mzazi haumpi ile basic yako ya wewe mzazi kama mzazi, akienda shule akaambiwa hichi ni sawa, basi atafata kile kile. Lakini wewe ukimwanzisha ukamwonyesha hichi sio sawa, akienda shule hata mwalimu akimwambia vile, atakuja atamwambia mama, mwalimu ameniambia hivi, lakini wewe ulishaniambia hivi ndo na ndo iko hivyo. Kwa mfano mimi wanangu akienda shule akiambiwa hivi, atakuja atamwambia mama, mwalimu ameniambia hivi na hivi, lakini wewe ushatuambia sio hivi. Kwa anakuwa na ile kidogo elimu yako wewe mzazi kama mzazi nyumbani, alafu hata akienda kuambiwa shule, basi hatuamini kule shule sana zaidi yako kama atakavyokuamini wewe zaidi.
Ndio. Tumeingiwa na changamoto kubwa kabisa ya watoto kuanza kufundishwa masuala ya ushoga, masuala ya jinsia moja. Wewe kama mzazi umesimama vipi?
Subhanallah.
Sijui kama nyie huko Belgium hii hali imeshawafikia, lakini sisi huku changamoto zimeshaanza kutufikia. Tu balance vipi? Lakini wewe kama wewe mzazi, wewe unadhani una ushauri gani katika hili?
Na huku kama unavyosema, na huku washapitisha kuanzia darasa la kwanza watoto wanaanza kufundishwa, sio tu jinsia moja, yani wanafundishwa mpaka mambo ya chumbani kule, yani kila kitu wanawekewa wazi, yani ambacho zamani ilikuwa wanasoma madarasa ya juu, lakini sasa hivi wameweka kuanzia darasa la kwanza wanaanza kuwafundisha.
Subhanallah.
Lakini kama ulivyosema, mzazi ukimpa mtoto, ukimpa elimu yako kwanza, elimu yetu ya dini, ukimfundisha mtoto wako ni kitu kikubwa sana. Ukianza kumpa mtoto wako elimu ya dini kidogo kidogo, sio wanasema sio umpe kubwa mpaka mtoto aogope. Unaanza kumfundisha vile vitu vidogo vidogo vya dini yetu, unamuonyesha uzuri, unamuonyesha ubaya.
Aogope.
Watoto wana akili, anakuwa anaweka, hata akija kufundishwa vile basi hatoviweka sana, na wanakuja wanakuambia watoto, basi wakija wakikwambia ukamwambia hapana, hivyo siwe hivyo, sisi tumefundishwa hivi, kitabu chetu kinatuambia hivi na hivi, na dua zaidi, basi Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa kweli, maana hatuna pa kukimbilia.
Ni kweli. Mara
Wengine wanasema mimi ikifikia hivyo zaidi nitarudi zangu Afrika, lakini kule Afrika napo ndo hivyo hivyo, na yenyewe itafikia huko, yani atakuja mambo hivyo hivyo.
ni kweli kabisa, ni kweli. Kama vile Tanzania, Dar es Salaam, baadhi ya mashule wameweza kugundua hata kuna vitabu ambavyo tayari wameshavipiga marufuku. Kwa hiyo unaweza kukimbilia Afrika, lakini na kule Afrika tayari hii hali imeshaanza kuingia taratibu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo unakuta ni janga.
Kama huku imeanza basi na kule sumu itafika tu.
Unazungumzia vipi kwa mwanaume ambaye anaweza kutoa lawama kwa wanawake ambao tuko sisi ugenini huku kwamba tumetupilia maadili yetu ya kuwaenzi waume kinyumbani, kama vile ulivyozungumza, kumlea mume, kumwandalia chai na vitu kama hivyo.
Mm.
Hizi ni kama vile tamaduni zetu za kinyumbani, umeona eh?
Naam, naam.
Kama misemo kama mwanaume ni mtoto na mingineyo mengi, umeona eh?
Mm.
Unalizungumzia vipi kwa wanaume ambao wanaweza kutupilia lawama kwa sisi wanawake wa ugenini ambao tunaweza kuambiwa kwamba huenda sasa sisi tumeisha kuwa na tabia za huku, hatuwaenzi waume zetu kinyumbani?
Mm. Mi naweza nikawashauri tu tuoneane huruma kwa kweli, kwa sababu ukija kuangalia kama wewe unaenda kazini mwanaume, basi mwanamke akibaki nyumbani na yeye anafanya shughuli zile zile kama unavyofanya wewe.
Ndio.
Kwa hiyo akikufanyia hata madogo yale madogo yale, umshukuru yule mwanamke na umwombee hata dua, maana kazi anazozifanya nyumbani plus watoto, mi nafikiri kwa sisi wanawake tunasema ni more than yeye anaoenda kazini akakaa akafanya labda kitu kimoja.
Exactly. Exactly.
Kwa hiyo watuonee huruma tu na waelewe kwamba tamaduni za huku yani na mazingira ya huku ni tofauti na Afrika.
Umezungumzia hivyo kwamba mwanamke ambaye anayekaa nyumbani, shughuli ambazo anazozifanya ni zaidi ya baba ambaye anaenda kazini. Na hili nadhani nimesha kuliona pia hata mimi. Kuna wanawake ambao wanaofanya kazi wanakuambia ni bora nyinyi ambao mnaokaa nyumbani, lakini hivyo hivyo kuna picha ambayo ipo kinyume kwamba wanawake sisi ambao tunaokaa nyumbani ni kama vile washamba, tumekaa tu hatuna kazi.
Mm, mm. Tumekaa tu hatuna kazi.
Wewe unaweza kulizungumziaje?
Mm, mm. Wanawake wanaokaa nyumbani bwana, sio kama eti ndo hawana kazi, maana utaamka asubuhi Utafanya kazi zako mwenyewe, utamaliza, utafikiria nipike nini.
Mhm.
Kabla hujamaliza kupika, mida ya kwenda kuchukua watoto ishafika, itabidi uende ukawachukua watoto, urudi nyumbani, uweke chakula. Yaani unajikuta mpaka ile muda labda mume wako amerudi kazini, we bado upo tu, hata ile labda hiyo tunayosema kumhudumia, basi huna tena, utamwekea chakula tu hapo, basi mwanze kula nyote, muda umefika wa kulala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unajikuta kuanzia asubuhi labda unapata lisali moja la kukaa chini tu na kupumzika, labda kula hilo lisali moja labda ni la kula wewe, ndo hapo umekaa chini umepumzika kitako.
Mi ni kushukuru sana kwa sababu najua uko na majukumu yako asubuhi ya watoto na kadhalika, lakini nashukuru sana kuungana na wewe katika kipindi chetu Waswahili Ugenini. Sijui una neno gani ambalo unaweza kumalizia ambalo msikilizaji anaweza kufarijika dakika za mwisho.
Naam. Na mimi nimefurahi sana, tumepata kuongea maneno mawili matatu. Mimi labda naweza nikasema tu tuvumiliane kati ya mwanaume na mwanamke, tuvumiliane, tushikamane, tusaidizane, tujitahidi sana.
Mhm.
Kweli tunataka tusaidie nyumbani labda au tusaidie kipato katika nyumba zetu, lakini tujitahidi sana malezi ya watoto. Mtoto anamhitaji sana sana mzee wake, hasa wa kike katika malezi.
Mhm.
Kwa hiyo tujitahidi kweli, tunaenda kazini, lakini tukirudi nyumbani labda tupate hata angalau muda kidogo wa kukaa na watoto. Watoto wanahitaji sana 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 malezi ya mama, na muda huu wa utoto ni mdogo sana, unaruka mbio sana.
Kweli sana sana, ni kweli kabisa.
Watu tunawaona ni mrefu, lakini ni mchache sana. Mtoto akishakuwa mkubwa basi tena.
Mm. Ni kweli kabisa. Nashukuru sana Bi Rahma Umu Mariam, na tukijaliwa tena tunaweza kutafuta katika mada nyingine, kama tukipata fursa tunaweza kukuhitaji.
Mm. Na mie nashukuru sana, mi nipo ukinihitaji, inshallah nipo available, mama wa nyumbani, Umu Rahma, mama wa nyumbani.
Eh, mama wa nyumbani, mama ofo ngoma draw.
Mama four, mama number four.
Mama namba 4 ya.
Shukran sana, na mi nimefurahi sana.
Nami nimefurahi sana. Kama nilivyotangulia hapo mwanzo kukueleza, tulitakiwa tuwe na kijana musafir kutoka nchini Egypt, Misri, lakini kutokana na dharura zisizoweza kuzuilika, nimeweza kumpata mwalimu wangu, ustadhi wangu wa miaka mingi kabisa, ambaye nataka atuwekee wazi hapa katikati ili tuondoe utata. Uislamu kwanza unamzungumziaje mwanamke au unamchukulia vipi mwanamke kama mwanamke? Nilianza kwanza kwa kumuuliza kwa mwalimu wangu kama bado ananikumbuka au vipi. Mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwalimu Isa, sijui kama unanikumbuka mwenyewe. Khadija mwanafunzi wako, habari za miaka mwalimu wangu, vipi? Nina maswali mawili matatu nikuulize maalim.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Salama, alhamdulillah. Vipi na nyie, mjambo? Wema. Waliona mwalimu anamsahau mwanafunzi wake, labda ni uzee sasa au maradhi, lakini alhamdulillah sijafikia huko bado, ninakumbuka sana tu, masha Allah.
Naam, shukran sana kwa unikumbuka, maanake nilikuwa najua umeshanisahau mwalimu wangu. Kama nilivyokuwa nimekuahidi na maswali kadhaa hivi, inshallah naomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe uweze kunijibu upatapo fursa. Swali la kwanza, je, mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi ikiwa ni mwolewaji au si mwolewaji? Uislamu unamzungumziaje mwanamke kama mwanamke? Umemchukua vipi? Hayo mawili kwanza, inshallah.
Swali la kwanza kuhusu mwanamama kufanya kazi, Uislamu haukumkataza mwanamama kufanya kazi, isipokuwa Uislamu ulimwekea mikakati na njia za yeye mwanamama kufanya kazi, sawasawa ameolewa au hajaolewa. Akiwa ameolewa, akipata idhini ya mme wake, pia na mazingira kule kazini akawa si haramu, mfano kuchanganyika na wanamume na kadhalika na nini. Uislamu haukumkataza mwanamke kufanya kazi. Atakayekwambia kwamba Uislamu umemkataza mwanamke kufanya kazi atakuwa amesema uongo, isipokuwa tu Uislamu umemchunga mwanamke sana, ukamwekea njia ambazo mwanamke anaweza akafanya kazi na kufanya muamala wa aina yote kwenye hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mwanamke katika Uislamu anaruhusiwa kufanya kazi, lakini katika njia ambazo ni nzuri. Kama nilivyokuambia, kwanza moja, inatakiwa kwa kazini kwa kwenda hakuna mchanganyiko Kwa yeye na wanamume. Mbili, hiyo kazi atakayoifanya haitokuwa sababu ya yeye kuzagaza fitna. Tatu, hiyo kazi anayoifanya itamruhusu kuvaa mavazi mazuri ya kujieneza. Ikiwa kama hayo yote yametimia, haina shida mwanamama kufanya kazi. Jibu la swali lako la pili ni hili: Uislamu unamchukuliaje mwanamke? Uislamu unamchukulia mwanamke kama madrasa, na ndio maana Uislamu ukamwekea mikakati kamili mwanamke, maisha yake mazima, namna ya kuishi kwake, namna ya kufanya kila kitu. Uislamu umemwekea mikakati mwanamke zaidi kuliko hata mwanamume. Kwa nini? Kwa kuwa mwanamke atakapokuwa ameongoka, ina maana umma utaongoka na jamii itaongoka, kwa kuwa mama ni madrasa. Yeye ndo anabaki na watoto muda mrefu nyumbani, kwa hiyo watoto wanahitaji kupata malezi, na hao hao watoto ndo wanakuja kuukuza ulimwengu. Kwa hiyo Uislamu ukamthamini mwanamke kupita maelezo, na ndio maana unaona kwamba Uislamu umemwekea sheria nyingi sana mwanamke. Mavazi yake Uislamu ukayatazama, mwenendo wake Uislamu ukautazama, kila kitu Uislamu kwanza unatazama upande wa mwanamke. Kwa nini? Kwa kuwa Uislamu unahitaji mwanamama ambaye atanyooka, atakuwa sawa, ili kesho na kesho kutwa jamii ije kunyooka, kwa sababu mara nyingi jamii inanyooka kupitia malezi bora ya mama ambayo mama ndo anayatoa.
Naam, shukran sana, nimefurahishwa sana na majibu yako, mashallah, tabarakallah. Ni majibu ambayo yamekaa sawa kabisa. Labda nikuulize swali langu la mwisho, ikiwa kama mwanamke mumewe haridhii au hafurahishi, hukumu hii inasimama vipi katika upande wa mwanamke au kwa mwanaume pia ambaye haridhishi na hii hali? Shukran.
Naam, haijuzu kwa mwanamke kutoka nyumbani kwake bila idhni ya mume wake. Sasa ikiwa kama mwanamke atagumuka na kukaidika na kusema mimi ninakwenda tu kutumika, umekubali hukukubali, umeridhia hukuridhia, mimi nitatumika, huyu mwanamke anapata madhambi. Ni haramu kwake kufanya hivyo, na sio hilo tu peke yake la kazi, hata kwenda sehemu yoyote bila idhni ya mume mwanamke anapata dhambi. Inatakiwa mwanamke atoke nyumbani kwa idhni ya mume, kwenda kokote pale hatoki isipokuwa ni kwa idhni ya mume. Na kama nilivyozungumza, ikiwa kama atakaidika, basi atambue ya kwamba anapata madhambi, muumba wake anamwandikia madhambi. Taib, isipokuwa tu ikiwa kama mwanamke ataona ya kwamba kwa mwanamume kuna dhulma, huyu mwanamume amenikataza nisitoke, hanihudumii, hanipi kile ambacho nastahiki kupewa mimi kama mke na mwanamke, sikipati kwake, mwanamume muovu, hapo mwanamke anaweza katoka bila idhni ya mwanamume, ni dharura, inajuzu, kwa kuwa huyo mwanamume ni dhalim, mwenye sifa ya dhulma, hamtendei haki huyu mwanamke katika kumnyima zile haki zake ambazo mke anastahiki kupewa na mume wake, huduma na mengineyo. Lakini kwa kifupi ni kwamba mwanamke kutoka nyumbani, sawasawa amekwenda kazini, sawasawa amekwenda popote pale, bila idhni ya mume wake ni haramu, haijuzu. Akienda atambue ya kwamba kajichumia madhambi mengi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu auongoze umma wa Kiislamu na hasa wakina mama.
Mashallah, tabarakallah, nashukuru sana sana sana. Wallahi maswali yangu umeyatendea haki kabisa, mashallah. Nashukuru sana ustadh. Ili tatizo lipo huku kwetu, umeona eh? Na kama ulivyomalizia hapo ni kwamba na kuna wanaume mwingine anamkataza tu mkewe, lakini mwanamume mwenyewe hajui akuka zake kwa mkewe, unaona eh? Kama vile mahitaji, kila kitu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unamkataza mke asiende kazini, lakini hivyo hivyo wewe utoe mahitaji, si kwa mke, si hata kwa hao watoto. Kwa hiyo unajikuta mwanamke hana budi, inabidi afanye hivyo.
Khairi insha Allah. Mwenyezi Mungu atuelekeze katika kufata yale anayoyataka na pia atuelekeze katika kuyaacha yale asiyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika kuihudumia dini yake na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyaridhia. Asante sana.
Nadhani tumeweza kumsikia vyema Ustadhi Isa, ambapo ameweza kutumia muda wake vizuri kabisa na kuweza kufafanua kiufasaha kabisa. Tumeweza kujua kwamba mwanamke hakatazwi kufanya kazi, lakini hivyo hivyo ikiwa pia mwanaume ni dhalim, mwanamke inamlazimu kwenda kufanya kazi ili aweze kujikidhi mahitaji yake. Hivyo hivyo tumeweza kujua kwamba mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika jamii. Mwanamke haukatazwi kufanya kazi, mwanamke umewekewa mipaka yako ili uweze kuwa katika imara iliyokuwa nzuri. Kama nilivyoweza kuzungumza mwanzo, tutakuwa na mwendelezo wa mada hii au mjadala huu. Tumeweza kumwangalia Rahma kama Rahma amesimama vyema kabisa katika kukaa nyumbani na kuweza kulea wanaye na ameridhika kwa hilo. Lakini pia tuangalie upande wa pili, wanawake ambao wanaofanya kazi wenyewe wanalizungumziaje hili, wana hoja gani za kujitetea katika hili? Tutakuwa na mwendelezo wa hii mada na ambapo tunaweza kujaribu tena kumtafuta kijana Musafir na yeye aweze kusummarize Kidogo katika hii mada na kuweza kutufafanulia vyema. Kwa hiyo mpaka kipindi kijacho, nadhani tutaweza kuendeleza mjadala huu, na pia bado napokea maoni yenu. Niongeze kipi, nipunguze kipi katika kipindi hichi? Napokea maoni yenu kupitia barua pepe. Sahau email ya mwanzo ambayo nilikupa. Hii hapa ni email ambayo tutaweza kuitumia rasmi kabisa katika kipindi chetu, ugeninibwaswahili@gmail.com, ugeninibwaswahili@gmail.com. Lakini hivyo hivyo ukipenda kunitumia ujumbe katika njia ya simu au kwa njia ya meseji, unaweza kutumia namba ifuatayo 480-280-7709, na ukiwa nje ya Marekani unaweza kuanza na alama ya jumlisha 1-480-280-7709. Nitarejea tena, ukitaka kutoa maoni yako kupitia ujumbe wa simu unaweza kutumia 480-280-7709. Ukiwa nje ya Marekani utaanza na alama ya jumlisha 1, kisha utaweka 480-280-7709. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kuweza kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wenu na mtayarishaji ni mimi Khadija Umu Mustafa. Nipate katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram na hapa hapa YouTube. Na kuomba tafadhali uweze kusubscribe channel yetu, share na like kwa wingi ili tuweze kuungana kwa pamoja. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vijavyo katika channel yetu hii ya YouTube. Subscribe ili tuweze kuwa pamoja. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Khadija Umu Mustafa. Masalam.